إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد سبق في الجمعتين الماضيتين بيان أسباب المقاطعة في الله، أسباب الهجر في الله، وأن هذه المقاطعة مستمرة إلى زوال سببها لأنها في الله. أما في الخطبة اليوم فيكون الحديث عن الهجر المحرم شرعا وأدلته من الكتاب والسنة على ما سيسر الله تبارك وتعالى ذكره. Watukufu wa kiimani, hii itakuwa ni Jumaa ya tatu katika silsila ya khutba zetu kuhusu maudhui haya makubwa, Muislamu kumkata Muislamu mwingine na kumgura na kutosema naye na kuwa mbali naye na kujitenga naye. Tukasema ya kwamba maudhui haya yanagawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza ni kumgura na kumkata na kuachana naye na kuwa mbali naye kwa ajili ya Allah. Hii ndiyo sehemu ya kwanza ambayo katika jumaa mbili zilizotangulia tumekuwa tukielezana sababu ambazo zinapelekea mtu aweze kumgura mwenzake, ikiwa ni maasia, ikiwa ni uzushi katika dini. Haya Waislamu yametangulia katika khutba mbili zilizoko mbele ya hino ya leo. Katika khutba ya leo, kwa ufupi, tunazungumza hajri ambayo ni haramu katika sheria, kumgura ndugu yako Muislamu mwenzio na kujitenga naye na kuwa mbali naye na kutosema naye, ambayo ni haramu na ni katika makosa makubwa. Ndiyo hajri ya pili au sehemu ya pili ya maudhu haya, Kumgura mwenzio kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa ajili ya jambo ambalo ni lako wewe, linakuhusu wewe, sio kwamba ni la kisheria, sio kwamba umemgura kwa sababu ya Allah. Umemgura mwenzio, mumekosana vibaya, ikafikia kiwango cha kila mmoja kuchukua msimamo na maamuzi ya kutosema na mwenzake, ya kutotaka kumuona mwenzie. Lakini sababu ya hali hii ni jambo katika mambo ya dunia. Haya ndiyo mazungumzo ya leo. Hali hii Waislamu ni haramu, haifai. Kwa hivyo katika khutba ya leo, kwa ufupi, ni dalili, ni hoja za kisheria zinazoharamisha Muislamu kumgura Muislamu mwingine na kukosana naye, wasitake suluhu kabisa. Lakini sababu ni mambo ya kibinafsi, sio kwa sababu ya Allah. Hali hii ni haram na ni katika madhambi makubwa, na dalili zake za kuharamisha ni kama ifuatavyo. Ad-dalilu al-awwal fi surati al-Hujurat al-ayatu al-ashiratu, katika suratu al-Hujurat aya ya 10, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah tabaraka wa ta'ala katika aya hii ya suratul Hujurat aya ya 10 anasema, kwa hakika si vinginevyo Waislamu wote wote, waume kwa wake, wadogo kwa wakubwa, wote sio kitu kingine isipokuwa ni ikhwa, ni ndugu. Sasa fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu baina yenu, kwa sababu kukosana ni jambo ambalo lipo, tupende tusipende, maadama sisi ni wanadamu, itafika siku tutapitana, itafika siku tutakosana, tupishane, wewe useme vile, mimi niseme hivi. Hiyo hali lazima. Lakini ikitokea, Allah anasema tujue ya kwamba sisi sote ni ndugu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa aslihu baina akhawaykum. Ukikataa kufanya suluhu na ndugu yako uliokosana naye, ukikataa kusamehe, ukikataa wewe kuketi na kufanya sulhu na kutoa msamaha kwa ndugu yako uliokosana naye, kumbuka umekhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hujurat aya ya 10. Allah anasema fanyeni msamaha, mkikosana tafuteni namna ya kusuluhisha, msiseme ya kwamba mimi fulani hata nikifa asije pia mazishini. Hakuna hali hiyo Waislamu. Allah anasema fa aslihu, amri Allah anaamrisha fanyeni sulhu, suluhisheni Waislamu. Ni haramu watu kuishi ili hali hawaelewani, na watu hawa wote wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah amekataa, kisha akasema wattaqullaha, Na mcheni Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, kwa kutekeleza maamrisho na kukatazika na makatazo. Miongoni mwa maamrisho ni huko kusuluhisha matatizo yanapotokea, na miongoni mwa makatazo ni kule kukataa kutosamehea na kukataa kuweka suluhu. Hili limekatazwa na sheria, haifai hali hiyo. Dalili ya pili katika Suratul Maida aya ya pili, mwanzo kabisa Suratul Maida aya ya kwanza, ya pili tayari, mwisho wa aya Allah tabaraka wa taala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kuwa macho. Katika aya ya kwanza ya Suratul Hujurat ambayo nimeanza nayo, Allah amemalizia na jambo la wattaqullaha, mcheni Allah. Dalili ya pili katika Suratul Maida, Allah anasema saidianeni nyie waumini, kwa sababu nyinyi ni ndugu. Hakuna tofauti baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, hakuna tofauti baina ya mnene na mwembamba, baina ya mweupe na mweusi, nyote ni ndugu. Bora wenu kwa Allah ni mcha Mungu peke yake. Allah anasema saidianeni katika wema. Kusaidiana, miongoni mwa kusaidiana katika wema ni kusuluhisha ugomvi na matatizo yaliyoko baina ya watu wawili waliokosana. Ni ibada kubwa watu kuweka kikao kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yaliyoko na ugomvi ulioko baina ya Waislamu wawili. Ni katika kusaidiana kwa wema. Allah anaamrisha, anasema wataawanu ala albirri, saidianeni kwa wema, watakwa, na katika uchaji Mungu. Elekezaneni nyie waumini katika uchamungu. Ni makosa mtu kuleta fitna baina ya watu ili watu wakosane, ili watu watengane, ili watu wagombane. Utapata kitu gani wewe? Mwenyezi Mungu anasema watu wasaidiane kwa wema, watu wasaidiane kwa uchamungu. Kisha Allah akasema wala tataawanu ala al-ithmi, na msisaidiane katika maovu. Usichangie wewe maovu kupatikana. Miongoni mwa kuchangia maovu, watu wawili wamekosana, wewe tena unamkumbusha mwingine na makosa yaliyopita. Si unakumbuka hata juzi alikuambia hivi? Si unakumbuka ile mara nyingine hata ulimsamehea, lakini jamaa huyu hasikii huyu. Yaani anachomeka, wewe unazidi kuwasha moto badala ya kuzima. Huko ni kusaidiana katika maovu. Allah anakataza, ni kinyume na undugu. Aya zote mbili hizi, ya Suratul Hujurat na ya Suratul Maida, ulama wanasema fihi dalil, kuna hoja ya wazi ala tahrimi, kuharamisha alhajri walmuqataati min ghairi asbabin shar'iyyin wa annahu min alkabair. Haifai mtu kumgura mwingine na kumkata ndugu yake kwa ajili ya Allah, ndugu yake katika imani akamkata, akaondosha mawasiliano naye kwa sababu ni kinyume na undugu. Wewe mida umeshaambiwa ni ndugu yako, Yatokee yatakayotokea, kivyo vyote yatakavyokuwa makubwa, tafuta namna ya kusuluhisha, tafuta namna ya kuondosha ugomvi. Dalili ya tatu ya kuharamisha tabia hii iliyokithiri baina ya Waislamu wengi, watu wengi hawaelewani. Unakuta mtu na ndugu yake, achilia mbali Uislamu, ndugu yake toka nitoke, mtu na mjomba wake, mtu na ami yake, mtu na khalati yake, hawaelewani, hawasemezani kabisa. Na watu wote hawa wanamlilia Allah kuwasamehea. Yani jambo na yanakuja baada ya haya ya leo, yatakayofuatia yanakuja. Wewe umekataa kumsamehea mwenzio, alafu wewe wataka kusamehewa na Allah. Utaisikia hiyo insha Allah tukifika katika khutba itakayofuata hii. Dalili ya tatu Waislamu ya kuharamisha Waislamu wawili kukosana kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya sababu isiyokuwa ya kisheria. Hadithi ya Anas bin Malik ambayo ni muttafaqun alayhi. Hii ni lugha ya wanachuoni wa hadithi. Kwa ufupi, hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim, yani sahihi zote mbili. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la taqata'u wala tadabaru wala tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Fil Bukhari wa Muslim. Mtume anasema la taqata'u, msigurane nyie Waislamu, usimgure mwenzio. Hapa tunazungumza sababu iliyopelekea kukosana ni sababu ya kidunia, ni mambo yetu ya kinafsi, sio sababu ya kisheria kwamba umemgura na maasi, umemgura sio na bid'a. Hayo tushatanguliza. Mtume anasema musikatane, yani mtu kumgura mwenzie, wala tadabaru, msifikie kiwango cha kupeana migongo. Ni kinaya ya kwamba wewe umemchukia mwenzio mpaka ukimuona unajifanya hujamuona, unamlenga, unaangalia huku, unampa mgongo. Yaani hata kama hujampa mgongo, lakini umejifanya hujamuona, alimradi tu apite, msiweze hata kutoleana salamu. Wala tabaghadu, msiwekeane chuki kwenye nyoyo zenu. Ni haramu Muislamu kumwekea chuki Muislamu mwingine isipokuwa kwa sababu ya sheria. Yaani unamchukia kwa ajili ya Allah, sawa, lakini mbali na hivyo hamna. Mtume anakataza. Hadithi kwa Bukhari na Muslim. Baada ya hapo sio utakwenda wapi? Wala tahasadu, msihusudiane. Usimhusudu Muislamu mwenzio, haramu. Ni wangapi leo waliorogwa na Waislamu wenzao? Unaweza ukafikiria ukatafakari yakakuingia akilini. Wewe unaswali nini? Unafunga nini? Kama wewe unaweza kwenda kumroga Muislamu mwingine, una faida ya kuswali? Una faida ya kuingia msikitini? Ndugu yako wewe ufanye sababu za yeye kupata matatizo.
Mtume anasema wala tahasadu, msihusudiane, wakunu ibadallahi ikhwana, kweni nyote waja wa Allah mkiwa ndugu moja. La yahillu li muslim, ni haramu kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumgura ndugu yake Muislamu, fauka thalathin, zaidi ya siku tatu, kwa sababu ni jambo ambalo lazima litokee na ni maumbile ya mwanadamu, hasira anayo, na nitaonyesha kwamba hata wale wema waliotangulia walikuwa na hasira mno. Lakini Waislamu tukubali tukatae, hii ndiyo hukumu ya sheria ya kwamba tunapokosana katika mambo yetu haya ya kidunia tumepewa siku tatu. Siku ya kwanza hasira iko juu, huangaliki. Siku ya pili shuka kidogo. Siku ya tatu, siku ya nne watakiwa kumsamehe ndugu yako. Siku ya nne watakiwa kufanya sulhu na yule ndugu yako uliyokosana naye, kivyo vyote yatakavyokuwa makubwa. Na hapa ndipo tutaangalia imani zetu zimefika wapi, kuanzia kwangu mimi msemaji mpaka kwako wewe msikilizaji.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala almab'uth bi khairi jin habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istasanna bi sunnatihi wa iktafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Dalili ya kwanza ya kuharamisha Waislamu kukosana kwa ajili ya mambo ya dunia alafu wasitake msamaha ni aya ya 10 katika Suratul Maida, aya ya 10 katika Suratul Hujurat. Dalili ya pili ni aya ya 2 katika Suratul Maida. Dalili ya tatu ni hadithi ya Anas bin Malik katika sahihi zote mbili. Dalili ya nne ni hadithi ya Abi Ayyuba al-Ansari radhiyallahu anhu, pia iko katika sahihi zote mbili, muttafaqun alayhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa fi riwaya fayasuddu hadha wa yasuddu hadha wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Hadithi hii Abu Ayyub al-Ansari katika maswahaba au sahabiyun jalil anasema Abu Ayyub, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema la yahillu, si halali, manake ni haramu, ni haramu kwa Muislamu kumgura Muislamu mwingine zaidi ya siku tatu, ni haramu. Yaltakiani, wakabakia na hali hiyo, wakawa wanakutana, yaltakiani, wanakutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, kila moja anampuza mwingine, kila moja anamlenga mwingine, kila moja anajifanya kutomuona mwenzake, anajipa shughuli. Wa fi riwaya yasuddu hadha wa yasuddu hadha, kila moja yatafuta sababu za kutokutana na yule ndugu yake na kutoonana naye. Kwa sababu gani? Kule kukutana itapelekea kusalimiana,
ambapo hiyo pia tumewacha leo. Sisi Waislamu wa leo tuna maajabu, hakuna salamu, hakuna salamu, na salamu yenyewe pia ikitolewa ina makosa ndani. Salamu nyingi, tega masikio utasikia salamu alaykum, salamu alaykum. Sasa hii si salamu ya kisheria ujue. Salamu alaykum, hakuna kitu hicho. Assalamu alaykum. Kama huwezi kusema a, basi sema Salamun alaikum. Hakuna kitu kinaitwa salam alaikum, salam alaikum, hamna. Alafu yule wa kujibu ndio mbaya zaidi, salam salam. Haya, sasa huyu ametoka wapi? Aliyetoa amekosea na mwenye kujibu ndiye akaharibu zaidi. Assalamu alaikum wa alaikumus salam. Wajua mengine ni yetu Waislamu, lazima ni tuyajue. Wewe watakiwa kuwa na ghira na yale yako, ya wengine tunayajua sana, lakini haya yetu tumeachia walimu. Atajua mwenyewe ustadhi. Ya kwako pia wewe. Kule kutojua ndio yanakuja haya majanga. Sasa Mtume anasema ni haramu mtu kumgura mwenzake zaidi ya siku tatu, wakawa wanakutana hawasalimiani, kila mmoja anatafuta sababu za kukwepa, kwa sababu ile salamu, ulama wanasema ile tu salamu peke yake huondosha yale yaliyoko kifuani. Salamu peke yake. Mmekosana kweli, vibaya, lakini mkakutana, assalamu alaikum wa alaikumus salam, haja kuomba msamaha bado, lakini ile tu salamu yapunguza ile pressure, inaporomoka, inaenda chini. Siri kubwa mno katika salamu. Sasa ili isitokee kule kuelewana, sheitani anaweka kizuizi. Ukimuona yule ndugu yako uliyopishana naye kimaneno, wajifanya umepigiwa na hakuna mtu, wajifanya kusoma message na hakuna chochote, ili msionane, asikutolee salamu. Hii ni kazi ya sheitani.
Waislamu, hiyo ni dalili ya nne.
Dalili ya tano kwa haraka mno, katika mwaka wa tano au mwaka wa sita, ulama wengi wa tarehe wanasema ni mwaka wa tano. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Ishaq anasema hapana, ilikuwa mwaka wa sita. Kwa ufupi, sote tunakumbuka ya kwamba mke wa Mtume Mama Aisha radhiallahu anha aliwahi kusingiziwa na wanafiki ya kwamba amezini. Hali hii sio geni kwetu sisi Waislamu, kwamba Mtume alitoka na jeshi, katika jeshi alitoka na huyu mama mke wake Aisha, wakaenda vitani. Walipofika kule wakamaliza shughuli zao katika Ghazwatu Muraisi. Walipomaliza ikawa ni kipindi cha kurudi. Kwa ufupi, kwa haraka ili nifike kwa point, Mama Aisha anasema alishika shingoni hivi akagundua ya kwamba hana mkufu, mkufu wake hamna. Akakumbuka kwamba kuna mahali nilikidhi haja. Akatoka kwenye sehemu yake ambapo kwamba mwanamke amejengewa, anakaa hapo ndani, anabebwa juu ya ngamia akiwa ndani ya haudaji yake. Yaani ni kitu mwanamke anatengenezewa, anaingia hapo ndani, anakaa, kinakuwa kimemfunika. Hii ni baada ya hijabu kuteremka kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijabu yao sio kama hii yenye wanawake wetu wanavaa. Ni hijabu yani kizuizi kabisa, asionekane kabisa. Ukitaka kuzungumza naye, yani pengine wewe uwe nje, yeye ndani. Kama ni nyumbani, pengine yeye ako bedroom, wewe uko sitting room. Baina yako na mke wa Mtume, ili uzungumze naye, kuna kuwepo na kizuizi tamaman, kama pazia ama ukuta ama kizuizi. Hiyo ndiyo hijabu kwa wake zake Mtume haswa, tofauti na hijabu hii ya nguo ambayo ni ya wanawake wote. Sasa kwa ufupi, Mama Aisha anasema akarudi kutafuta mkufu wake. Alipokwenda ikafika wakati wa watu jeshi kuondoka, wale wahusika na ile sehemu ambayo ameandaliwa yeye kukaa, wakabeba wakaweka juu ya ngamia, wakijua ya kwamba Mama Aisha yuko hapo ndani. Msafara ukaondoka. Mama Aisha katafuta mkufu, tafuta, alipopata akirudi Anakuta jamaa watu wameondoka, akaketi pale pale. Nyuma ya jeshi kuna watu Mtume amewaweka kwa ajili ya kuangalia kitu kilichopotea, kitu ambacho kwamba kimeangushwa na jeshi. Hawa wanaokota wanaletea jeshi. Wakija, kuna bwana anaitwa Sufwan ibn al-Mu'attali, akiangalia hivi anamuona Aisha, huyu si ni mke wake Mtume? Amekuwaje? Sira inasema yule bwana alileta ngamia, akamshusha ngamia, akapiga magoti pale, huyu mama akapanda, akawa ameshika kamba ya ngamia akimleta mke wake Mtume kumkutanisha na jeshi. Lakini kwa bahati mbaya wanafiki walipoona wakiwa na kiongozi wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akasema hivi, ma ahsabu annaha salimat minhu wa annahu salima minha. Huyu munafiki akasema, sidhani kama huyu mama amesalimika na huyu jamaa, wala sidhani kama huyu jamaa amesalimika na huyu mama. Ilikuwa kuwaje abakie yeye tu na mke wa Mtume? Vipi? Hapa kuna kitu hapa, haiwezekani. Akapata timu kubwa ya kumuunga mkono kwamba oh, jamaa amefanya maneno na mke wake Mtume wakikusudia zinaa. Habari kubwa, watu wakachanganyikiwa, Waislamu wengi wakakasirika. Mtume mwenyewe akawa hajui sasa inakuwaje. Abubakar ambaye ndio baba yake Aisha aliyesingiziwa kuzini hajui aseme nini. Fuatilia vizuri, wewe ambaye unadai ya kwamba ndugu yako amekukosea, hamuwezi tena kusuluhisha, yaangalie haya, mwanao tu wa kuzaa wewe, alafu sio mke wangu wala sio mke wake sijui nani, ni mke wa Mtume. Shekhe amesingiziwa na zinaa makubwa, aibu ndani ya nyumba ya Mtume. Abubakar, nitaweka wapi uso wangu mimi? Katika walioshiriki kwa habari hizi za kueneza uchafu huu yuko bwana anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu Mistah kinasaba ana ujamaa na Abubakar. Yeye anafaa kumuita Abubakar mjomba, kwa sababu yeye mama yake ni mtoto wa khalati yake Abubakar. Yani mama yake ni kazi ya Abubakar, anamuita Abubakar kaka. Mtoto wake ambaye ni Mistah anafaa kumuita Abubakar mjomba. Huyu jamaa anafaa kumuita Aisha ambaye ni mke wake Mtume dada. Huyu mtu Abubakar ndiye anamsimamia chakula chake, matumizi yake yote juu ya Abubakar mjombake. Yeye ni maskini, yeye ni katika watu waliogura kutoka Maka kwenda Madina, hana kitu. Pamoja na hayo ustazi, bado akazungumza maneno kama haya juu ya mtoto wa Abubakar ambayo yeye anamtegemea. Wewe unasema unakasirika, si unasema jamaa amekuudhi, si ndio? Haya, angalia hii hali. Abubakar aliudhika akakasirika katika maisha yake, akahapa Mungu akasema, wallahi mimi huyu mtu ule msaada nimekata leo, abadan, milele simsaidii tena, kwa hasira. Na mimi nimemkata kuanzia leo, sihusiki naye tena. Wajua nani? Abubakari yule ambaye ana imani kuliko Waislamu wote. Imani ya Abubakari ikilinganishwa na ya Waislamu wote, ya Abubakari inainua.
Amehapa Mungu ya kwamba mimi nimekatisha msaada wangu na nimemgura huyu mtu, namsaidia mimi, nimembeba mimi, nimemshikilia. Anaweza kusema maneno kama haya juu ya mtoto wangu? Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Nur aya ya 22, Allah akajibu. Ulama wote wa tafsiri wanasema aya hii imeshuka kumuhusu Abu Bakar, japokuwa Ibn Abbas anasema si Abu Bakar peke yake aliye hapa, wengi waliokasirika waliwagura wale watu wao ambao kwamba walishiriki katika kueneza hii habari kwamba mke wake Mtume amezini. Lakini kauli ya nguvu kwamba aya ilishuka kwa sababu ya kisa hiki cha Abu Bakar na mtoto wake huyu Mistah, au kipenda mtoto wa dada yake. Allah akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaati ayutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah akasema wasihape kabisa hata kidogo, msifuate barabara hiyo ya kukataa kusamehea, ya kusema kwamba mimi kufa kuzikana, sitaki kumwona mjomba. Hamna, rudi nyuma, rudi nyuma, hamna kitu hicho. Abu Bakar anaambiwa na Allah, wala ya'tali ulul fadli, wasihape Mungu wale wenye uwezo, wale wenye fadhila za kiimani, za kitakwa, za kheri za dunia na uwezo, kwamba hawatawasaidia jamaa zao wa karibu, kama vile Mistah jamaa yake, walmasakin maskini, Mistah jamaa yake ni maskini, walmuhajirina fi sabilillah, na waliogura kutoka Makka wakawacha kila kitu wakaenda Madina mikono mitupu kwa ajili ya Allah. Msihape ya kwamba hamtowasamehe. Fanyeni nini? Waliyafu, waliyafu, wasamehe. Hapa ndio kuna ushahidi, Suratu Nur aya ya 22. Umekosewa kivyo vyote utakavyoudhiwa, umepewa siku tatu. Allah anasema faliyafu, sameheni waliowakosea, mwasamehe kwa ajili ya Allah. Waliyasfahu, asafahu ni yule aliyekukosea, usimlaumu. Mbona wewe, kwa nini bwana? Mimi nimekusamehe, lakini bwana, hebu jaribu kutumia akili bwana, hebu asafahu, yani umemsamehe mtu alafu hakuna maneno yoyote, hakuna any warning kwamba this time round nimekusamehe, lakini next time wewe hamna asafahu, hamna onyo, umemsamehe basi kwa ajili ya Allah, yameisha. Waumia, inachoma, lakini kwa ajili ya Allah. Aisha mwenyewe anasema hii aya ilipoteremka, Abu Bakar alitoka akasema, wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Allah kunisamehe. Abu Bakar akaenda kumtafuta Mistah, akamrudisha, akamregeshea matumizi ambayo alikuwa amekata na kila kitu ambacho alikuwa amekatisha akaregesha pale pale. Baada ya aya kuteremka, anasema wallahi, aya hii inanizungumza mimi, aya hii inanizungumza mimi na yale ambayo nimefanya na Mistah, kule kumkata na kumgura. Ndugu yangu katika imani, Abu Bakar mtoto wake amesingiziwa kuzini na ni mke wa Mtume, na Allah anamwambia msamehe huyo, na Abu Bakar akamsamehea hapo hapo. Mimi na wewe, kuna watu wana miaka miwili, kuna watu mpaka hawajui ni miaka mingapi sasa, kuanzia akosane na mwenzake hajui pia, sijui ilikuwa 20 20, hajui ni lini. Waislamu, kuna hatari kubwa, kuna dharura, kuna haja ya watu kurudi kwa Allah na kusameheana kwa ajili ya Allah. Ikiwa sababu ya kukosana ni haya ya dunia, tusameheaneni kwa ajili ya Allah. Wallahi, kuna mengi ya kutaja katika tarehe, lakini itakuwa ni kutoshana na itakuwa tumechukua kipindi kikubwa mno. Kwa haya machache, khutba inayofuata insha Allah tutakumbushana kunako madhara, ni kitu gani kitatokea lau kama tutachukua maamuzi haya ya kutosameheana. Ni nini itatokea kama tutaamua ya kwamba yawe yatakayokuwa, liwe liwalo, mimi na fulani ndiyo basi. Hiyo ni khutba inayofuata, ni kitu gani kitatokea.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.